Hour. Oh, leo Gen Z walikuwa maandamano, lakini leo haijakuwa venye nakuanga. Leo mimi nilijipanga nitaenda maandamano na kulingana venye niliona Subaru so, yani leo watu walikuwa wanafanya maandamano kiao. Ruto pia alikuwa anafanya maandamano ya Subaru na zile number plate. Baadaye watu wengi wameshikwa, wengi wameshikwa. Nilikuwa naona tu kwa TV, nilikuwa naona kwa TV. Wa una hata radio. Hauna hata radio. So leo just wacha nimalize. So leo tumepigwa 10-0. Leo tumepigwa 10-0. So kama wewe uko hapa, najua uko na bibi, uko na mtoto, amuka asubuhi, aende utafute kazi. Tuache bwana. Saa hii bwana. Sio kuzuri sana. Ruto bwana, Ruto sio Uhuru. Huyu jamaa ni dangerous. Sio namuogopa, lakini wana dangerous. Wewe kitambo uzaliwe. Kwa hizi serikali umeona Subaru yenye umeona leo? Subaru yenye imetoka leo. Na tunaambia ati Kenya kuna pesa. Bwana, pesa iko. Unajua kitu yenye Ruto pia hajui. For example leo hata kama unajua ma Gen Z wakisema wanaenda maandamano na hata kama wajaenda kila kitu imesimama. Hao ndio hiyo ndio wajui. For example waseme na ni wajanja, Gen Z walisema wataenda airport. Serikali na hao wakachukua polisi yote airport. Oh, mnatungoja airport, tuko town. So round ma Gen Z mutangaze next ni Kisumu. Wachukue polisi wote Kisumu. Ama Nairobi ibaki wazi. Bwana, na kama we ni raia, we pia maisha imekufinya kwa kona na unatumika. Sasa watu wa pikipiki, watu wa boda, hii kwanza iende kwa Sakaja ni kitu aibu. Ati mtu pia Gen Z wanakomboa Kenya, mwingine pia anaenda maandamano ati Gen Z waende nyumbani. Which means kwake maisha iko sawa. Leo nimeona pikipiki hakuna pikipiki ilikuwa area, zote zilikuwa town.
Usizipande.
Sio kama bwana maisha, kila mtu anaumia Kenya, kila mtu anaumia. So wewe unatumika ati wewe ni polisi fake, uko na rungu. Na kama wewe uko na rungu, ati wewe sasa umewekwa ati ungoje watu na uko na rungu, wewe ni kumbafu sana. Utumie akili. Huyu mwenye anaenda maandamano mpaka anakufaitia. Inakuwaje mtu anakusaidia na wewe pia atumekaa na rungu unangoja. Yani sasa, yani Gen Z imeshinda serikali mpaka wanaongeza raia wakuwe polisi na rungu. Ni kitu ya aibu bwana. So ukitaka watu wasiende maandamano, kitu ya kwanza resign, wache Raila Amolo Odinga aendelee. Ukweli hii kitu imekushinda. Sasa hata ulete mtoto mdogo mwenye 3 years umwambie president ya Kenya ni nani, hajui. Hajui. Watu wamekonda Kenya, serikali ioni. Unatafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi inakuwa ni kazi. Sio kupenda kwako, sio wewe umekonda. Nimesema watu, sio kupenda kwao. Maisha imefinya watu kwa kona. So ile kazi mtaani, rudisha. Rudisha kazi mtaani. Vijana wanaumia, hakuna kazi. Sasa hii kazi ni ukabila. Ukiona Mkisii yako at end of farm mahali, watu wote wenye ni Wakisii wote. Kama ni mbaya, uza Kenya. Pe mtu kila mtu pesa yake. Watu usiende Saudi Arabia, kama Saudi Arabia ni kama na anakaa. Ulikuwa Saudi Arabia. Sema tu ukweli, ulikuwa Saudi Arabia. Sema ukweli ndio kusaidia. Na nini nimekufanya?
Ha? So, nikimalizia Mr. Speaker. Oh, bwana, hakuna nchi yenye kuna freedom kama Kenya. Na hakuna nchi yenye kuna raha kama Kenya. Hakuna nchi yenye watu wanatambua kama Kenya. Na hakuna nchi dangerous kama Kenya. Kenya bora sasa bora uishi. Yani maisha imetufinya, yani wewe umekaa chini unangoja kifo. Unalala, yani itapanuka saa ngapi nitoke? Yani ya already Kiswahili nasema aje? Wow, mwangazi itakuja saa ngapi nitoke na niende. Watu wanaishi kama ndege. Hakuna kazi. Yani we uko yuko ujali, we bora huko. Bora tu, yani bora tu siku zinaenda. Yani unangoja kifo yako. Kwa serikali ya Williamson watu kuna wasomi Kenya hii Kenya. Kuna wasomi na wana kazi. Wasomi wote wana kazi. Wenye wajasoma. Wenye wajasoma ndio wako na pesa. Serikali ya William Samoei Ruto. Kuna watu wako na madigrii. Kuna watu wako na madigrii. Madigrii yao wanachoma na mahindi. Mtu wa class 6, term 1, class 5.
Oscar Sudi.
Na yeye naongea, yani mtu wa class 5 term 1 anaropoka hadi kusema mtu wa university. Anajua kila kitu. Hata kumwambia 5 times 5 ajui. So imefika wakati wa Kenya mambo ya ukabila tuachane nayo. Ati kama sio mtu yetu iwezekani. Ati mimi kama Mjaluo, mimi kama Mkisii, mimi kama Mluhya, hakuna penye tunaenda. Hakuna. Kile kwa tuache mambo ya ukabila tuachane nayo. Sio ati kabila wengine wamekaa tu ati kama sio sisi president, hakuna kabila nyingine. Kwani sisi Raila Amolo Odinga amesema president mara ngapi? Na nitasema bila uoga. Hii Kenya kuna kabila tatu. Yenye unajua uzuri ya uongozi, kabila tatu. Ukiona nimeongea mbaya, enda kwa uniende kwa chief. Kuna kabila tatu. Kuna Kikuyu amekuwa president, tukaona. Kuna Mkale amekuwa president, tukaona. Raila amesema mara 5, tukaona.
Kwani hapo usitaje hiyo kabila, unataja jina ya mtu?
So which means Raila anataka. Raila anataka. So round hii nikimalizia, oh, Mr. Speaker, mimi naomba tu kunyenyekevu. Si ati Kalonzo ni mbaya. Si ati Kalonzo ni mbaya. Majamaa, Kalonzo atakuwa muoga, ni muoga, lakini nimesema ni muoga. Lakini tumeangalia, tukaangalia, tukaangalia, ni yeye tuko na yeye. Hakuna yeye ndiye yako. So unajua tulikuwa tunamjaribu hapo kwa mama ya Raila. Na mtu mmoja tu peke yake akakuja. Ati Kalonzo unafanya nini? Mbio. So imefika wakati Wakamba sisi pia tunawasupport. Umesema umetusupport. Hata sisi tunasupport Kalonzo. Mara ya kwanza nimesema nita support Kalonzo Musyoka akiwa strong, ajue kuongea. Propaganda sio sitaki ukweli. Waje kumwambia mtu, unaona mtu ana kiatu, unamwambia nitakubuyia kiatu, na najua hana kiatu. Mudanganye. Danganya, siasa ni propaganda, si ukweli. Raila ameongea ukweli, wazungu wanasikia. Baba anaongea ukweli, wanasikia. Ambia mtu nitakukata miguu, anaogopa. Ongea, siasa nataka uongo, uongo. Ruto ametudanganya mara ngapi? Niambie kitabu juu ya Ruto, ukweli gani amesema? Hakuna. Ni kutenga tu, nita na tunakubali. Mimi Ruto nitawajengea, tunakubali. Nitafanya, kubali. Nitawafanyia, tunakubali. Siasa inataka propaganda na uongo. Kalonzo Musyoka, simama imara, kuwa strong. Muda akitoa kisu, toa, beba mawe.
Kuwa strong, simama imara. Baba anaenda AU na tumeangalia, hakuna mtu, hakuna mtu.
Sawa Moshi.
Huyo ni mtu wetu.
Sawa, tumeshukuru.
So so ni, ni,
Malizia, malizia.
so nikimalizia, sisi tumekula tear gas mara mingi, tumevote, tumelala nje juu ya Raila Amolo Odinga. So sisi tunaenda AU, tunaenda AU, tunaenda AU na Raila Amolo Odinga. So ningeomba Honorable Nuru Okanga, wewe ni rafiki yangu, na Raila akiwa huko, ongea na mwalimu form 3, form 3 na form 4 usisome, mwambie ukifika form 2 vuka hata hii matu.